Mmeona watu wa Bungoma kitu ambayo wamefanyia Edwin Sifuna. Yaani wanasema wanataka kuchanga cash. Mambo ya paybill itakuja baadaye, wataweka baadaye. Kuweka wataweka. Na wanaweka kwa kata ni wakijaza wakijaza.
Atasa! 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 Atasa!
Uninyunyuzie maji.
Ati kutaka kuwa presidential candidate lazima ukuwe na 4 billion. Ongezeni ikuwe 10 billion. Si tuko na pesa hii mia mia yetu kwa Wakenya milioni 50, piga hiyo hesabu ni pesa ngapi? Billions of shillings bwana.
At the same time, Edwin Sifuna aka announce that anaenda kuwa on the presidential candidate. Yeye ndiye anayeenda kupeleka hii shida ambayo tulijiwekea sisi wenyewe, hii shida ambayo imetuibia, hii shida ambayo imetuabduct, hii shida ambayo imetuua.
Unaona hii pesa? Mwanambo nanga bulai. Hii pesa hii inatosha kufadhili mkutano next year Linda Mwananchi. Tuende wapi? Mnataka tutembee wapi? Tutembee wapi? Tuende wapi? Tuende wapi?
IEBC hiyo hata mmefanya kidogo, wekeni 10 billion. Sifuna tutachanga shilingi kwa shilingi, 10 kwa 100 itafika hata zaidi yenu. Ongezeni hiyo budget ndogo, mnatuambia ni ya nini?
Machaji na manyonyo is isa nasikia footsteps za Raila Odinga. Juu Raila peke yake ndio angepull masses hivi, organic masses manze, hakuna kulipwa jo.
Kwa wale ambao hawajui historia yangu, mimi nimeanza siasa zangu kwa hii kiwanja. Kuna wakati ambapo nimejaribu kuwa mbunge wa Kanduyi. Hawa jamaa wa Kanduyi wakaniambia, "Wewe Sifuna, tutakutuma Nairobi." Nikajikuta nimekuwa seneta wa Nairobi, nikapata baba Raila Amolo Odinga akanipatia majina mengine. Nilikuwa naitwa katibu mkuu wa chama cha ODM, nilikuwa naitwa naibu kiranja wa walio wachache. Lakini nyinyi watu wa Western mnajua, baba akikufa unasikia mtu amehepa na mjane, wameingia wameuza ng'ombe zake, wameingia kwa store wameuza mahindi ya watoto. Wale nzige waliingia ndani ya chama cha ODM, wameninyang'anya mataji yote ambayo baba Raila Amolo Odinga aliniwachia, lakini kwa sababu naamini Mungu mmoja aliye juu aliyenitoa hapa kufika nafasi ambaye niko ndani, najua chini ya miezi 12 yote yaliyoliwa na nzige nitarejeshewa.
Oh, yeah. Kasongo mbona wewe.
Shauri yako na mwene na undova havushe. Hmm? Sifuna amesema ako ready kutake risk yoyote ku make sure hajadanganya watu wenye kumsupport, yani hajatudanganya sisi kama Sifuna. Aro. Na nimepewa jina leo. Leo nimeambiwa kuanzia leo nitakuwa naitwa Samuel Wekesa Sifuna. Aro.
Hello.
Shauri yako na waambieni must go, vindu vichenjanga. We bana. Vitu zinatembea usiku na mchana. Silo na kumusi inywe. Ambieni huku wenu bana, engineer ameamua. Na hakuna liwalo na liwe, engineer ameamua.
Ruto! Ruto! UDA! UDA! Ford Kenya! Ford Kenya! Bloody fucking. Sifuna hatatumia pesa ya haramu, atatumia pesa ya halali kutoka kwa sisi wa Kenya, shilingi moja moja. Atwoli, usijaribu kusema Sifuna hana pesa, wewe ndio una pesa. Atwoli, umri yako imefika, uende ukae nyumbani uangalie ng'ombe na watoto na wajukuu. Mambo ya Kenya kwanza, kwa wazee wa Waluhya, wewe huko kabisa. Sasa hivi wazee kwa Waluhya ni Oparanya. Wewe ushaisha, wewe unaishi kwa bonus.
Unacheki juu kama saa hizi uta ignore influence ya Sifuna saa hizi, wewe umetupa mbao. Nasikia watu ati ai, huwezi ignore hii influence. Cheki na wewe ngoja uone venye atakuja Nairobi, mtu wangu.
Ateremke pale hivyo Kawangware. Ateremke aende Kangemi mtu wangu. Akuja na hiyo njia jo, wewe itakuwa ni mwecheche. Huwezi ignore influence. Nani saa hizi, nani niambie politician mgani saa hizi anaweza pull numbers hivi? Nani?
Deadly. Ni deadly. And I'll tell you, young people and old politicians, let me just say this. These young people need to be involved come 2027. Penye tulitokea 2024, that was a call to action for every young person to know that their time is now. Our time is now. Kadide, it is now.
Our time is now.
Ni saa hii ama saa hii.
Our time is now.
And do not tell us we are young. Do not bar us from speaking. Do not bar us from getting on those podium.
And let me tell you, we will break that table. That table we made, we'll break it.
In the famous words of Babu Owino, if the young people are not on the table, break that table.
On the table, we'll break it.
And it's so important for you to note, we have the strength to break the table. The same strength we had to make the table.
Build. We will break it into pieces.
Anyway, kwa hayo mengine machache, Bungoma mnapenda Sifuna. Guy more than ni Jehovah. Guy, guy.
Yani, leo tumeona,
Walisema Sifuna ni moto ya karatasi. Simulisikia walisema hivyo? Wakasema ati yeye ni moto wa karatasi. Sasa hiyo moto imeanza kuwachoma, ndio wanatuma watu na pesa kwa gunia ati wakuje wapatie nyinyi pesa. Mimi Wabukusu nataka kuambia leo, mkipata hiyo pesa mukule, lakini mchukue shilingi 10 muweke kwa paybill ya Sifuna.
Majamaa mimi ni bulanda lakini just huku nje nao meranku Sifuna si nini. Unasikia ni aje? Huyu jamaa leo anapiga nini tour fulani wapi huko area ya BG County. So aliamua kupita area fulani kama nini kama Kiminini akiwa kwa hapo juu ametulia ametulia hivi juu ana medi. Wajamaa juu akaanza kumchangia ganji. Watu wakaanza kutoa machwepe, mang'atu, majongo, mapanchula wanampatia jo. Manze juu sio kaanza kumchangia pesa. Sio anachangia huyu jamaa pesa. Yaani for once tunaona politician alikuja mairia badala yeye apeane pesa, yeye ndo anapewa pesa mimi nakwambia. Aina inaonyesha ni aje wasome trust mu jamaa na jamaa wanatakaje kufinance humu mtu akuja kuwe president wao. Mimi nakwambia ni bulanda sasa ni nenyewe jamaa umetambua Sifuna. We ati mpaka jamaa ndo waganji wanapatia umo just.
Mama yangu, game over.
Ah, bulanda. Ukiona imefika mali kama hapo, wewe jua nataka kuchacha 27.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Hata kama Ruto atashinda, atasikia uzito.
Game ishaisha.
Bulanda.
Mnataka tutembee wapi? Tutembee wapi? Twende wapi? Twende wapi? Kwa hivyo wacha wao wahesabu mapesa yao, sisi tutahesabu wananchi ambao wako nyuma yetu. Na nataka kuwahakikishia watu wa Chwele hatutawaangusha. Ndugu yangu, kwa niaba ya kikosi kizima cha Linda Mwananchi, asante. Nilikuwa nimekaa kwa ofisi nikaona umetuma pesa shilingi 10 kwa hiyo paybill.
Sifuna ni sisi ndio sisi oh. Sifuna amekata mukate nusu, anataka pofulo. Sifuna ni Muluya original. Sifuna.
My Lord, I wonder.
Guy more than ni Jehovah. Guy, guy.
yani, leo tumeona kila mtu from all walks of life, mpaka tutoto tudogo wa 4 months.
Babies. Watoto, toddlers, mtoto wa miezi 6 ambebo kwa mgongo. Masanse walikuwa wanasema one time, wana record Omwami.
Imekuwa mwecheche.
Bungoma, you know what? We were not aware. We were not aware. Anyway, one time drain the swamp. Mnasikia mpaka sauti inaisha. Nikushout, Volabo nanga furai, nimeshout. Tunakuona vizuri. And register as a voter if you haven't. Please.
Wangapi wanaweka pesa kwa paybill ya Sifuna? Wamesema Sifuna ni masikini. Sisi tunasema masikini wote wa Kenya muunge Sifuna mkono. Masikini mnasikia? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri jamani? Mimi ndio Sifuna. Mimi ndio Sifuna. Sifuna, wacheni niwaambie, Kuna ile kitu iko similar with Baba, lakini that is why nawaambia Baba kuna mtu aliachia hiyo, alimrithi na ndiye Sifuna. Vile Sifuna unasikianga akisema mimi ndio Sifuna, na nawauliza mnaniona vizuri huko? Mnaniona vizuri pande ile? Mnaniona vizuri pande ile? Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Sifuna kuna ile kitu alichukua ya Baba, alinherit kitu kutoka kwa Baba. Na Baba kama mnakumbuka, alisema vile Sifuna anasema ndio msimamo wa ya chama cha ODM. Sasa nyinyi wengine kaeni na hiyo ujinga yenu ya utakataka hapo, hata hamtaki kusikiza Sifuna. Sifuna mnaona anapigwa huko, amuongei. Shauri yenu.
Hata nikiingia kwa ofisi na nitoe housing levy peke yake nishalipa deni yenu. Alafu nitoe hii ingine ya SHA nishalipa deni yenu. Nikipunguza mafuta kwa shilingi 5 every month, baada ya miezi 2 nimelipa deni yenu. Kuliko hii mfumo ambayo eti kuna wazito ambao wana pesa, watu wanne kama sasa vile mmeketi hapa. Wewe unanipea 10 million, we 10 million, we 10 million, we 10 million. Ndio maana kuna kitu inaitwa state capture. Nancy, wakati ule umenipea 10 million nifadhili kampeni zangu. Ukiwa State House unipigie simu unataka tenda, siwezi kataa. Maanake wewe ndio mwenye kufadhili kampeni zangu. Lakini hawa wananchi wote, iwapo tutajua kwamba ni wananchi wamefadhili kampeni zetu, inamaanisha kila siku ukiingia kwenye ofisi unaingia kuwafanyia wananchi kazi.
Makofi.
Yaani utapata kuna Mkamba mahali bado anaamini Kalonzo atakuwa rais. Amekwama kwake kabisa kama kupe. Anaamini Kalonzo atakuwa rais. Hawa vijana hawana hesabu ya Kalonzo. Hawana. Wakisii. Yaani hadi Uhuru akawafanya mkaanza kututukana sisi. Hadi mpaka Gor Mahia inaenda kucheza kule kule Kisii. Wanapigwa vita na Wakisii kwa sababu wamedanganya na Uhuru eti atafanya Matiang'i. Hawa vijana hawana hesabu ya Matiang'i. Matiang'i kwisha. Na kama kuna mtu, hawa watu wa DAP, kama kuna mtu saini mazishi, yani yeye ni marehemu wa siasa, yeye ni maiti wa siasa, ni Eugene Wamalwa.
Oh my God.
Huyo kwisha kufa makanga. Kila mtu hata amemtoroka. Mwenye amebaki ndio kijana wetu wa bangi tu huyu Salasi. Na huyo ni comedian. Huyo anaweza convince nani ajoin nini DAP. Karua kwisha. Nao Karua naye kwisha, kwisha, kwisha. Mtu mwenye ako tu safe kwa hiyo United Opposition ni nani? Huyo Riggy G. Kwa sababu Riggy G watu wake wamesema hata akue kiwete, hata akue mpumbavu, hata akue mkabila, hata akue mjinga, watamfuata.
We natembea nayo kwa kupanga ground ni moto wa kuotewa mbali. Hey, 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 hey. Jana aliambia watu wa Western hataki aibu ndogo ndogo, ako na wageni. Aliwaambia mkuje wengi, hataki aibu ndogo ndogo, kuna wageni wanakuja. Mumeona leo? Yo, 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 yo. Watu wa Western ni kama hata nani yule mgonjwa alikuwa kwa hospitali alitolewa leo.
Ruto! Ruto! UDA! UDA! Ford Kenya! Ford Kenya! Bloody fucking.
Mama, mama, mama.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.